Aliachiliwa huru katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Maribe aliachiliwa na Jaji Grace Nzioka wa mahakama ya Milimani leo Ijumaa kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Yeye ni mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya miaka 5. Brian Amwai na taarifa zaidi.
Tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2019, mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani yalifanyika katika makazi yake ya Lamuria Gardens, Kileleshwa, Nairobi, yakimhusisha mwanahabari Jackie Maribe na Joe Irungu. Uchunguzi ukaanzishwa na kesi kuwasilishwa mahakamani, huku kesi hiyo ikiendelea kwa miaka 5. Wakifika mbele ya Jaji Grace Nzioka siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu, wawili hao walikuwa tayari kusikiza hukumu ya Jaji Grace Nzioka iliyokuwa imeahirishwa mara tatu. Katika hukumu yake, Judge Grace alimtolea Maribe mashtaka ya mauaji ya Monica Kimani.
The results is that the prosecution did not adduce adequate evidence for this court to find the second accused person guilty of the offense of murder of Monica Nyawira Kimani on the night of 19th of September 2018.
Jaji huyo alisema kuwa shtaka la mauaji halikuwa shtaka sahihi kwani hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kumhusisha Maribe na mauaji hayo.
This person gave a statement to the investigating officers at Langata Police Station, which turned out to be not true. I say no more. The Office of the Director of Public Prosecution, no, they are.
Familia ya Maribe imefurahia uamuzi wa mahakama wakisema kuwa ukweli sasa umejulikana.
What has been said is worth reading. I'm saying this because many a times we were in the courtroom and we would see messages of things that have been said. I want to believe that it did not cause us to feel like at the end we would be in a position to get what we needed.
Today the court has affirmed what you have said, that for the last 6 years, George Kinoti put an innocent person on the dock, knowing very well there was no evidence that put Jackie on the scene, that put Jackie on concealing any evidence, and the court has confirmed all that today.
John 8:32, for you shall know the truth, and the truth shall set you free. Thank you.
Maribe alikuwa mshukiwa wa pili katika kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda wa miaka 5. Mashahidi 35 walipeana ushahidi wao kwa koti uliotumiwa na Jaji Nzioka katika hukumu yake. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.